Yani Kiswahili si ndo mnasema vita ni vita, halafu mnamalizia mura. Yani vita ni vita mura, au vipi vipi bwana? Anaitwa Gigy Money, leo anamshushia Hamisa Mobeto vipande vyake bana, kwa sababu wanasema eti wanaongeza sana masifuri bwana. So kesi mimi niko na kile ambacho amekizungumza Gigy Money, pia kwamba juzi hapa usiku mida fulani ya night tulishuhudia kile ambacho amekifanya Hamisa Mobeto mara baada ya Sauti Sol kutua Tanzania, lakini Hamisa alikuwa na kodi yake moja ambayo kiukweli ilitushangaza. Najua wanangu wazee wa Kariakoo mnaelewa kile ambacho Gigy anakilalamikia, na Gigy bwana amekuwa ni mkosoaji kila time linapokuja suala zima la mavazi. Yani kuna kodi anaamini zinatokea Kariakoo, alafu wakurungwa kama wanampiga hivyo, wanasema hii United States, mzigo umetokea Dubai, mzigo umetokea 2K. Oi, noma sana. Sasa katika hali isiyokuwa ya kawaida, tunafahamu kwamba hii hali bwana si ya kawaida. Inawezekanaje Gigy? Bana, Gigy amemjia juu Hamisa Mobeto, na ikiwa ni kwa mara nyingine tena anarudia kile ambacho alikifanya kuhusiana na dada zetu wazee wa maduka maduka, kwa sababu hapa katikati tunafahamu kilichotokea kuhusiana na biashara hizi biashara za maduka maduka bwana. Unakumbuka kilichofanyika kwa Nifa, ambapo alisema watu bwana, maisha ambayo wanaishi alafu wanadanganya watu kwamba eti ni mambo ya maduka. Wawe wa kweli, kwa sababu huwezi kwenda Dubai unalala chumba milioni 5 kwa siku, alafu unasema ulienda pia kufunga mzigo. Huo mzigo unauza shilingi ngapi? Lakini pia hii ilikuwa ni diss track kwenda kwa Nai Beauty, mrembo ambaye amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu pia na Breta anaitwa Moni Central Zone. Sasa leo tena Gigy bwana amevaa Hamisa Mobeto mazima, akiwa anawakilisha wale wote ambao mliguna sana pale ambapo Hamisa aliulizwa wakati anafanya interview kuhusiana na vazi lake limetokea wapi na nini, na washikaji wengi bana ni kuja kugundua hii kodi wanaichukulia kama ni nguo fulani hivi za mtumba huko, yani bwana, mnajua bei zetu zile, sometimes kuzitaja so poa, lakini mnaelewa kabisa unyama unakuwaje. Sasa tatizo ni bei ambayo Hamisa Mobeto amekuja kututajia kupitia vazi hili. By the way, pia najua utakuwa na ya kwako. Wakati nakujuza alichokifanya Gigy Money kwenye hili, wewe unaweza kuniambia pia kwamba unahisi kuna ukweli kiasi gani, kwa sababu Hamisa alisema ni dola fulani hivi mingi sana, ni US dollars zimetumika kununua ile kodi, na sio kodi pia ambayo inatokea hapa Bongo Tanzania. Hiyo kodi bwana imetokea nje huko. Sasa Gigy anasema ili hapa ni overall la gereji. Da. Noma sana bwana. Sometimes pia tunatakiwa kufurahi cause maisha ni mafupi kuliko kitu chochote ambacho unakiaminia mtazamaji. Yaani maisha yamekuwa mafupi ile kinoma noma. Sasa bwana, wakati tunasubiri kuona kile ambacho Mobeto Stylish Hamisa anakijibu, nimekujuza tu kwamba Gigy Money bwana ametumia ukurasa wake wa Instagram akifoka foka kama kawaida yake, akilaumu sana. Anasema yeye ana kodi yake tu ambayo ameichukua Kariakoo hapo, alafu akiitupia anasema ni hatari. Yani ukimtizama yeye sasa ni zaidi ya huyo ambaye anasema US dollar, United States na vitu kama hizo hapo, kodi ndio imetokea huko or what. Lakini anasema yeye ana kakodi kake tu Kariakoo hapo akikatupia mwilini aisee, pambe kinoma noma. Na anashauri kubwa zaidi ukimzingatia Gigy hapo ana mind kinoma noma uongo ambao anaamini wanafanya wasanii wenzake wa kike kudanganya danganya umma bwana. Anasema ukitizama nguo ni kama overall hivi la mafundi gereji, lakini mtu anakuja kutupiga anasema mzigo bwana umetokea United States, alafu anasema pesa mingi. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bwana. Unafahamu kama Hamisa pia ni mbunifu wa mitindo, so anapotupia pia kodi zake ye huzingatia zaidi kupendeza na hajali kosti ya nguo ambayo anataka kuivaa. Ukitizama hii nguo bwana, nyuma huku imepigwa kama mkasi hivi, imekatwa kijinguo fulani. Mimi sijajua kama fashion au ni yeka design ilikuwa ndo hiyo overall, lakini imepigwa fulani huku nyuma, imekatwa mgongoni, alafu kuna kijisketi pale ndani ambacho kinakuwa kama kina connect, alafu mbele pale kuna hizo kama bawa mbili zake zinakuwa zinapea pea hivi. Bwana, unyama ni mwingi sana kutokea kwa Hamisa Mobeto. Lipi ni lako juu ya kile ambacho amekizungumza mamake na Maila anaitwa Gigy Money, akidoubt juu ya kile ambacho Hamisa ameamua kukifanya, akisema eti ametupiga hii nguo ni ya mafundi gereji, lakini yeye anasema United States.
Dola na vitu kazi ile pale. Bwana, nikisema nizungumze sana si ndo nitaharibu. Sasa cha kufanya subscribe kupitia TV yako yapo ya Hot Chamber, lakini kubwa zaidi mimi nasubiri mchango wako juu ya hiki ambacho Gigy mwenye mane zake amekizungumza. Inaitwa H.